Ambazo tunazifuatilia kufikia sasa. Maandamano dhidi ya ongezeko la bei ya mafuta hapa nchini yanatarajiwa kufanyika siku ya Jumanne, huku viongozi wa kizazi cha Gen Z kutoka harakati za Linda Mwananchi wakipaza sauti zao dhidi ya ongezeko kubwa la bei ya mafuta na gharama ya maisha ambayo inayoendelea kupaa. Viongozi hao wameapa kurejea barabarani wakiishtumu serikali kwa kupuuzilia mbali mapambano ya kila siku ya wananchi wa kawaida, huku wakitaka hatua za haraka kupunguza kodi na bei ya mafuta, wakionya kuwa juhudi zao za kudai uwajibikaji zimepuuziliwa mbali.
We are here to state very categorically that we are going to have a rally this weekend on Sunday in Nakuru County. And we are telling the entire nation that we are welcoming you for this rally in Nakuru, and it's a peaceful rally. This rally is to unite the people, and we stand with the people as Linda Mwananchi. And therefore, we are not going to be swayed by political intimidations. Hizi vitu tumezoea. Na sisi tunasema hivi, sisi kama Linda Mwananchi hatutatishwa na mtu yeyote. We are going to stand with the people and ensure that we transform this country. And our leaders, whether they're intimidated, whether they're arrested, whether they're abducted, whether they are beaten up, like you did to Osotsi, we are telling you we are not going to be shaken and we are going to stand as one team.
Dr. William Samoei Ruto and his regime must immediately reduce fuel prices by 40 shillings and 28 shillings. He must reduce and make the fuel prices to be cheaper the way he found them.
Unbowed, unshaken, we must get to Nakuru. The rise in fuel prices will not shake us from going to Nakuru. We must reach Nakuru.
Huku hayo yakijiri, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini